BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Mkuu wa kijeshi anajiita Jenerali Makanika Kasimbira John ametuma onyo kali kwa FARDC mjini Uvira. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kinachojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Mjini Uvira, jimbo Kivu Kusini, taharuki na msisimko vimeendelea kuibuka baada ya mtu anayejiita Jenerali Makanika Kasimbira John kutoa ujumbe mzito wenye kulilenga moja kwa moja FARDC. Katika kauli yake ya jana, jenerali huyo alituma onyo kali akidai kuwa jeshi la taifa linahusika na kusababisha vurugu zisizo na sababu katika mji huo, jambo ambalo amelitaja kuwa njama ya kuidhoofisha sauti ya wananchi. Kwa maneno yake makali, Makanika alisema kuwa mipango ya FARDC ya kuidhoofisha Uvira ni sawa na ndoto ya Farao, akimaanisha ni jambo lisilowezekana. Akiendelea, alimtaja waziwazi kiongozi anayeitwa Gasita akisema kuwa hana tena ruhusa ya kujitokeza wala kujizungusha katika mitaa ya Uvira. Gasita ataondoka tu hata kama itabaki njia moja ya kuondoka, alisema kwa msisitizo. Katika ujumbe wake, Jenerali Makanika alitangaza kuendelea kwa maandamano ya amani hadi saa 6 usiku na kisha kuendelea tena kesho na kesho kutwa mpaka pale Gasita ataondoka. Pia alitangaza hali ya ville morte, akimaanisha kuwa shughuli zote za kijamii na kibiashara zitasimama ili kushinikiza matakwa ya wananchi. Kwa sasa mitaa kadhaa ya Uvira imeonekana kuwa tulivu lakini tupu. Maduka yamefungwa, usafiri umesimama na raia wengi wamelala majumbani mwao wakiheshimu wito wa maandamano na mgomo. Wanaharakati wa kiraia wamesema kuwa huu ni ushahidi wa mshikamano mkubwa wa raia wa Uvira katika kupigania haki yao. Wananchi waliozungumza na waandishi wa habari wamesema wazi kuwa madai yao hayana uhusiano wowote na vurugu au mapigano. Bi Nuru, mkazi wa Kakombe, alisema, sisi hatutaki vita, tunataka tu Gasita aondoke ili mji wetu upumue tena. Tumeteseka sana, watoto wetu hawawezi kwenda shule, biashara zetu zimesimama, amani ndiyo tunaiomba. Mwingine Bwana Shukuru kutoka Kalundu aliongeza kuwa maandamano haya ni sauti ya umma. Watu wamechoshwa na hali ya kudharauliwa. Tunaomba viongozi wasikilize raia. Hii ni sauti ya Mungu kupitia wananchi. Viongozi wa kiraia pia wameunga mkono tamko la maandamano ya amani, Mwenyekiti wa asasi ya vijana wa Uvira Bwana David Mkeba alisema, tunatambua umuhimu wa amani na mshikamano. Hatuna nia ya kuingia vitani na FARDC, lakini tunasema wazi kuwa matakwa ya wananchi hayapaswi kupuuzwa. Tunataka mazungumzo ya kweli yafanyike ili kurejesha hali ya kawaida. Vile vile, kiongozi wa dini katika Uvira, askofu mmoja wa kanisa la Kikatoliki, alitoa ujumbe wa kiroho akisema, Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho. Wakati huu tunapitia jaribu kubwa, lakini lazima tukumbuke kuwa amani na haki ni zawadi kutoka juu, na waomba wote kudumisha utulivu na kutii sauti ya haki bila kuingia kwenye ghasia. Kwa upande wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa na usalama, hali hii ya Uvira imetajwa kuwa kielelezo cha mgawanyiko mkubwa katika raia na vyombo vya ulinzi. Mtaalamu wa siasa Profesa Kalume wa Chuo Kikuu cha Bukavu amesema kuwa kuna pengo kubwa la imani kati ya raia na jeshi. Wakati raia wanaposema hatutaki Gasita, jeshi linabaki katika hali ya kuchanganyikiwa kwa sababu linaona si shambulio la moja kwa moja kwa mamlaka yake.
Colonel.
Ikiwa serikali haitashughulikia hili kwa hekima, inaweza kuzua moto mkubwa zaidi. Aidha, Jenerali Makanika alitaja pia mji wa Bukavu akisema kuwa raia wake wawe macho na wako tayari kuunga mkono juhudi za Uvira endapo hali ya ukandamizaji itaendelea. Kauli hii imeibua hofu kuwa maandamano haya yanaweza kuenea zaidi ya Uvira na kushika kasi katika miji mingine ya Kivu Kusini, jambo litakaloongezeka shinikizo kubwa kwa mamlaka. Kwa sasa hali ya Uvira imebaki kuwa tete. Wananchi wameamua kuendelea na maandamano ya amani hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa. Wito wa Jenerali Makanika umeungwa mkono na sehemu kubwa ya raia na viongozi wa kiraia, huku FARDC ikibaki katika hali ya tahadhari. Matokeo ya mvutano huu bado hayajulikani, lakini ni dhahiri kwamba sauti ya wananchi wa Uvira imeinuka kwa nguvu kubwa kuliko wakati wowote ule, na macho yote ya jimbo la Kivu Kusini sasa yameelekezwa katika hatua inayofuata. Je, Gasita ataondoka kama wanavyodai au hali itageuka kuwa mgogoro mpana zaidi? Taarifa zote utazipata hapa BMP TV Online kama Gasita ataondoka. Zidi kufuatilia BMP TV Online. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua nikikutakia jioni njema.
BMP TV Professional Update.